Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na kufuatia madai ya Benjamin Asukile ambaye ni nahodha wa timu ya Tanzania Prisons kuwa kulikuwepo na shilingi milioni 40 zilizotakiwa kuhongwa ili wao waweze kupoteza mchezo huo, msemaji wa Dar es Salaam Young Africans Hassan Bumbuli kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika kusema kuwa nahodha wa Tanzania Prisons Benjamin Asukile ametoa tuhuma nzito dhidi ya Yanga. Mmoja amesema tuliwazidi kwa sababu tulimuongeza refa upande wetu. Hili tunataka athibitishe kivipi na kwa namna gani. Mbili, walikuwa wakiwapigia simu na kutaka kutoa milioni 40 ili tuwaachie game. Hili pia tunataka athibitishe mbele ya mamlaka husika. Hakuna namna ambayo Yanga tunaweza kuvumilia kuchafuliwa kwa kiwango hiki. Asukile anasahau kwamba ushindi pekee ambao timu yake imewahi kuupata tangu msimu wa 2018 2019 hadi sasa ni sare tatu tu katika mechi nane. Msimu wa 2018 2019 tuliwafunga mabao 3-1 kwao. Pia tukawafunga mabao 2-1 kwa Mkapa. Msimu wa 2019 2020 tuliwafunga bao 1-0 kwao Samora. Wakaambulia sare kwa Mkapa na tukawatoa kwenye FA kwa mabao 2-0. Msimu huu wamebahatika kupata sare mechi zote mbili za ligi na jana wamekaa kwao. Sasa huo ujasiri wa Asukile wa kujitoa fahamu kuona wao ni wababe ameutoa wapi? Tutazifikisha tuhuma hizi zote kwa mamlaka husika, anamaliza kuandika Hassan Bumbuli. Naye Haji Sunday Manara ameweza kukumbushia sakata ambalo liliwahi kutokea kipindi cha nyuma la Simba Sports Club kutuhumiwa na Ramadhan Kabwili kutaka kutoa rushwa. Akiwashangaa waandishi wa habari wanaosema kwamba halikupaswa suala hili kuzungumziwa katika vyombo vya habari, hususan wakimshutumu mwandishi wa habari aliyekuwa akimhoji Benjamin Asukile ambaye ni Gift Macha. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Haji Sunday Manara yeye anaandika nasema, wakati ule Simba iliposhutumiwa hadharani na mchezaji huyu sikuona huo uweledi unaoelezwa hivi sasa, akimaanisha Ramadhan Kabwili aliyewahi kusema kwamba Simba wanataka kumhonga IST ili aweze kukosa mchezo wa dabi. Nakumbuka vizuri baadhi ya TV na radio stations zilivyokomaa bila kujali heshima ya klabu, wala hawakujitambua kwamba Simba inachafuliwa jina na vyombo vyao vinaweza kuingia msambweni kwa kuripoti jambo lile. Peji za hao wededi feki zilijaa shutuma nzito kwa Simba bila kujali maadili ya hizo taaluma zao. Ni baada ya watu kusema kwamba Gift Macha amekosa weledi kwa kumhoji Benjamin Asukile na kutolewa kwa shutuma hizo nzito dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Haji Manara anaendelea kusema kwamba nani hajui Vice wa milioni 40 mara kadhaa ameituhumu Simba kwa vitu vya uongo na bado vyombo vyao hivyo hivyo viliripoti. Na katika peji za weledi wa Sharif Shamba ndio vilikuwa stori yao kubwa. Hivi Simba ndio inastahili kutuhumiwa peke yao, ila wengine tunaona sio weledi kutuhumiwa hadharani? Kipi chenye weledi zaidi kati ya kuibua tuhuma zitakazosafisha mpira wetu kwa rushwa au kumbloko Asukile kusema kisa media italaumiwa? Mara ngapi mmeibuka kusema kuwa mpira wetu mara ngapi mmeibuka kusema kuwa mpira wetu unanuka rushwa? Kwa nini sasa tumzuie Koplo Asukile kuweka wazi madudu ya milioni 40? Labda kwa sababu Asukile havai vipusa ndio maana sio? Juzi niliandika mahali lipo kundi haliwezi kuzuia wala kukemea mambo haya kwa kuwa lenyewe ndio wafaidika wakuu wa michongo hiyo. Kiufupi ni watu wa mercenary na ukiwasikia wakiongea tu utajua ni wala mkate mbichi. Basi hicho ndicho alichokiandika Haji Sunday Manara. Lakini meneja wa timu ya Tanzania Prisons akifanya mahojiano na chombo kimoja cha redio alipata kuthibitisha kwamba ni kweli tuhuma hizo zilikuwepo, lakini hakutaka kuweka uwazi. Basi hebu msikilize.
Panga.
Yanga walipanga.
Walipanga kwamba lazima mfungwe kwa maana wao walijiandaa kimchezo.
Ndio. Sio walijiandaa kama alivyoongea captain. Mimi siko mbali na captain kwa sababu mimi pia nimepigiwa simu. Sasa haya mambo sio ya kuongea kwenye vyombo vya habari.
Ndio. Ndio.
Viachilie mbali kwa sababu tutaki tukubali kupata mzigo, tutafungwa, tusipochukua mzigo tutafungwa. Kwa hiyo mzigo unaweza ukaenda kwa upande mwingine tukadhurika. Kwa hiyo ilikuwa sisi lazima jana tupoteze mechi. Sasa na sisi tulitaka kuonyesha tutapoteza.
Kwamba unachozungumza meneja kwamba kuna mzigo ambao umesababisha mfungwe.
Yaani hivyo vitu nawasema sasa sio vya kuongea kwenye media. Ndio maana nikasema kwamba jana umetokea mchezo, tumefungwa basi. Ndio kilichotokea.
Lakini nakumbuka ulizungumza asubuhi kwamba Yanga ni kama Ihefu, Yanga ni kama Mbeya City.
Ni kama Ihefu kwa sababu Ihefu walitufunga goli moja kwao na sisi Yanga ametufunga goli moja, uwezo wao wako sawa tu, lakini
Na Yanga kwamba na Yanga uwezo kama Ihefu ndio maana amewafunga goli moja.
Yanga tumecheza nao kwenye ligi hawajatufunga mechi zote mbili, unafahamu hii kwa pungufu Dar es Salaam.
Ndio, lakini kwenye FA wamekuwa wakiwatoa mara kwa mara.
Wametutoa mara kwa mara, inasema ni mipango, sio wametutoa hivi hivi, na sio sawa kuongea kwenye media.
Kwa hiyo unachomaanisha kwamba kila msimu huwa wanaweka mipango.
Unajua mwaka jana wakati wanacheza Namungo na Sahare Tanga, ambalo Namungo lazima acheze fainali, kwanza itakuwa na mvuto zote timu za Premier, tofauti na kucheza Sahare na Simba wakaja kucheza Simba Wanga.
Ndio, niliona.
Kwa hiyo ni mipango fulani ya kimpira, mtu kama hujacheza mpira au mindset yako ndogo huwezi kuelewa.
Ndio, najua Michael, wewe sio mtu wa kuficha ficha, ni mtu wa mpira. Na penginepo hili limewaathiri kiasi gani na mnachukua hatua gani?
Hakuna hatua tutakayochukua kwa sababu sisi bado tuna mechi 7 za Super League. Hatuwezi tukagombania huku kukata rufaa au kufanya nini, kwa sababu hizi ni knockout. Wao wamepata matokeo, wacheze na Simba, wacheze na Azam, tunajua wataishia njiani. Lakini tukikata rufaa, kwanza ni hela nyingi unapoteza, timu yetu haina mdhamini, jezi yetu ukiangalia mbele haina mdhamini yoyote ambaye anatusaidia fund fulani kwa ajili ya kusaidia maisha yetu ya ligi kuu. Lakini ninachofikiria mimi sasa hivi, mechi yoyote ambayo mmepoteza, ukichukua muda mwingi kuifikiria utapoteza na mechi nyingine zinazokuja mbele.
Ndio.
Ukipotea mechi achana nayo, angalia mechi ya mbele.
Kwa hiyo Michael Meneja, unachomaanisha pila gwaride ambayo mmelipiga nyinyi jana, Yanga kanusurika hatafika mbali.
Hii ya ligi sana. Sio Yanga kanusurika, Yanga hamna timu pale.
Yaani pale Yanga hamna timu kabisa.
Hamna timu.
Kile kilichokuwa kinacheza ni nini sasa meneja?
Mmoja mchezaji wao mwenye
Hamna timu. Kile kilichocheza ni nini?
uwezo mdogo. Tumemwona ule midfield wao nini Kalinyo kacheza mechi zote za Dar es Salaam, ameshindwa kumaliza mechi. Kakutana na wanaume wamepishana naye, katoka nje.
Kakutana na pila gwaride.
Wanaume wenye afya zao katoka nje. Sasa wachezaji kama wale Prison kwanza hawana nafasi. Huwezi ukamsajili mchezaji kama Kalinyo. Kwa hiyo uwezo wa Yanga ni mdogo, ni sawa na timu nyingine. Sema tu ni timu ambayo ina mashabiki wengi, basi ni timu ya zamani, limebaki jina tu. Huoni kama jana watu hawakuingia uwanjani? Watu walikuwa wachache, mapengo yalikuwa mengi.
Unadhani nini labda hawakuingia uwanjani?
Ubovu, uwezo wa timu ni mdogo. Kama wangekuwa Simba uwanja ungejaa, lakini kwa uwezo wa Yanga, Yanga uwezo wao mdogo.